Hey yo, some people, how you doing? Kama ulikuwa hujui kwamba comment yako, subscribe yako na like, share yako inanitia nguvu kiasi gani kuweza kufanya hizi video, nataka tu nikwambie kwamba comment yako, subscribe yako, share yako inanipa nguvu sana na hamasa kuendelea kufanya video. Kumbuka kwamba duniani mambo ni mengi, kwa hiyo majukumu ni mengi. Na hii kitu sifanyi kwa sababu ya kulipwa, nafanya kwa sababu ya kushare information ambazo niko nazo, ambazo naamini kwamba zinaweza kusaidia jamii yangu na rafiki zangu wanaonifuatilia kwenye YouTube. So naomba usiache kucomment unapopata nafasi. Don't stop commenting. Usiache kucomment na usiache pia kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe. Unajua iko hivi, Waafrika ifike mahali we can support each other. Inashangaza sana kuona mtu kasubscribe lakini baada ya muda ana unsubscribe. Yani kasubscribe sahihi, baada ya muda anarudi tena anajiondoa pale, wakati haikukosti chochote, haulipii chochote. Sasa inakuuma nini you just subscribe? Unajua, kwa sababu ukisubscribe wewe, kinachotokea ni kwamba YouTube wanaipa content hiyo nafasi ya kutazamwa na watu wengi. Ndio maana tunaomba usubscribe, na ukisha subscribe huna haja ya kurudi tena na kuunsubscribe. Unaona mpaka pale. Kwa hiyo Waafrika tupendane na tupeane support. Mimi ni kijana mwenzenu, mimi ni mtoto wenu, mimi ni rafiki yenu, mimi ni mwenzenu. Kwa hiyo ukisubscribe hapo una support content ya mwenzio kwenda mbele, na huwezi kujua hii content inaweza ikamsaidia nani one of the days. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna wewe inawezekana sahihi haikufai. Mimi nilichokuja kugundua kuhusu haya mambo tunayoyafanya, kuna kitu leo unaweza ukakisikiliza ukaona kama hichi kitu hakinifai, lakini kesho ukajikuta kimekufaa nini? Kimekufaa. Mimi naitwa Divine Angel na niko Dallas, Texas, Marekani. Sasa hivi hapa nimeona nije, na kuna comment moja imenitia nguvu sana. Sasa hivi ni asubuhi sana bado Marekani, lakini hiyo comment imeniamsha, imagine, nikaona wacha nichape video moja niwape watu wangu angalau waweze kupata kinachoendelea. Kwenye video iliyopita, kama hujatazama, huu ni mwendelezo wa video iliyopita. Video iliyopita nilikuwa nazungumza mambo kadhaa ya kujiandaa unapopanda ndege, unapotaka kusafiri. Nimezungumza pale. Kwa hiyo nafikiri nitaweka link kwenye description ya hii video in case kama hujaangalia ile, unaweza kupata nafasi ya kuangalia ile video kwa sababu ni mwendelezo wa hichi ninachotaka kuzungumza leo. Karibu sana, ni Divine Angel kutoka Dallas, Marekani. Naomba usubscribe channel yangu ya ArrivalTv. We are glad you're here. Lengo la channel yetu ni nini? Tunazungumza masuala ya safari, mambo ya ndege, mambo ya visa, mambo ya international kwa ujumla. Yaani swali lolote ulilonalo kuhusu masuala ya kimataifa na masuala ya visa na chochote, wewe niulize. Niulize unachotaka kufanya, alafu tutakupa taarifa. Niambie unataka kwenda nchi gani, alafu tutakupa taarifa ya uko unakotaka kwenda. Again, asante sana kwa wale ambao mnani subscribe here, kwa wale ambao mna comment, mna share. Thank you so much guys. I'm so grateful for what you're doing kwenye channel hii. Leo nataka tuzungumze kuhusu namna ya kutumia viwekezo ama vifaa unavyovikuta kwenye siti ya ndege yako unapokuwa umeshapanda ndege. Kumbuka kwenye video iliyopita nimesema hivi, tumetoka kwenye kucheck in, tumetoka kuangalia boarding pass, tumetoka tuangalie gate, tumetoka kuangalia vitu kama hivyo, nikakufikisha mpaka kukaa kwenye ndege. Tukazungumza mpaka juu ya wale wenye matatizo ya masikio ndege inapopaa, tukazungumza namna gani unaweza ukapata baadhi ya vitu vya kukusaidia, na kama haujapata hivyo vitu namna gani ya kufanya ili kuzibua hayo masikio yaliyoziba kutokana na safari. Sasa nataka nikutoe hapo. Baada ya kufika kwenye ndege, umeshakaa kwenye kiti chako. Sorry, kuna baadhi ya vitu sasa nataka nikuelekeze vya namna ya kutumia hivyo vitu unavyovikuta kwenye ndege, na kwa sababu sitakuwa na muda mwingi sana, naomba usikilize tu video hii mpaka mwisho. Pia share, comment, like, na unapo subscribe bonyeza alama ya kengele ili tunapoweka mzigo mpya uko hapo unasikia. Unapopanda kwenye ndege hizi ambazo ni international flight, hizi ndege kubwa, ukiacha ndege ndogo ambazo ni domestic, Na kule domestic pia kuna baadhi ya ndege kubwa. Kwa mfano kama Tanzania sisi tuna ndege kubwa kama hiyo Airbus Dreamliner ambayo inafanya safari zake sometime domestic humo humo ndani ya Tanzania. Sasa vitu ambavyo nitakuambia leo ni vitu ambavyo ni common kwenye international flight au ndege kubwa. Unapoingia kwenye ndege ya kimataifa kuna vitu kadhaa utakutana navyo kwenye ndege. Sawa sawa, kwenye kiti chako pale unapokaa. Cha kwanza utakutana na mto. Cha pili utakutana na headphones. Cha tatu utakutana na blanketi. Na cha nne hapo mbele utakutana na screen ambayo ina remote. Sasa leo nataka nikupitishe namna ya kuelewa namna ya kutumia hivi vitu vilivyoko kwenye ndege na haki yako hapo unapokuwa kwenye ndege, jinsi ambavyo unaweza ukavitumia. Tuanze na blanketi. Kwanza lile blanketi lazima liwe jipya, kwa hiyo unalifungua wewe mwenyewe. Kazi yake ni nini? Hizi international flight zinafanya ruti ndefu sana, labda masaa 5, masaa 10, masaa 15, masaa 16 huko kwenye ndege, huko angani haujashuka. Na kadri ndege inavyoenda na kubadilisha mabara, hali ya hewa hubadilika humo ndani ya ndege, na unaweza kukuta kukawa na baridi kubwa sana kulingana na mnakokwenda, lakini pia unaweza ukajisikia kwamba unataka kulala. Sasa ile blanketi ni haki yako, unaweza ukaifungua na ukajifunika na ukalala. Lakini pia usisahau kwamba unapofika mwisho wa safari yako, lile blanketi ni maamuzi yako, aidha kuondoka nalo au kuachana nalo. Lakini mfano kama unabadilisha ndege kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kila ndege utakaoingia utakutana na blanketi. Sasa utakuwa mtu wa ajabu kama utachukua blanketi kwenye ndege hii, ushuke tena uchukue blanketi kwenye ndege ile pale, na unaelewa kwamba unaposafiri uzito wa mabegi yako ni kitu cha kuzingatia sana. Unaweza ukajikuta umelipa dola zaidi ya 100. Kwa mfano mimi juzi nilikuwa nasafiri kutoka Alabama kuja Dallas, nikaambiwa nilipe dola 130 kuongeza kwa sababu begi langu lilizidi paundi 6. Nilichokifanya ni nini? Nilitoa masabuni, toa malosheni, toa mavichanuo, kila kitu nikaacha hapo airport. Ili nini? Ili kupunguza uzito wa begi. Kwa hiyo ni muhimu sana mtazamaji wangu na mdau wangu, unaposafiri make sure pia unasoma tiketi yako kuelewa begi lako linaruhusiwa uzito kiasi gani humo kwenye aina ya ndege unayokwenda. Na pia kuna mataputapu mengine uhitaji kuyabeba. Hayo mataputapu yatakukosti. Kwa mfano mimi sabuni labda ya dola 7 hivi, dola 7, dola 7, dola ngapi, ingenikosti kulipia dola 130. Kwa hiyo ilibidi nicheze akili ya faster faster ya uzoefu wa kupita kwenye viwanja vya ndege. Nikaona hata usinichezee, nachofanya hapa ni nini? Naondoa haya mataputapu mengine alafu niweze kusafiri. Kwa hiyo hilo blanketi ni haki yako, unaweza ukaondoka nalo ama unaweza ukaliacha hapo hapo. Ushauri wangu ni kwamba kama kwa mfano umetoka Afrika, la umefika Amsterdam au umefika Doha au umefika wherever, uwanja wowote wa ndege ambao wewe una connect kwenda labda Marekani au Uingereza, na labda unasubiri ndege kwa muda mrefu, unaweza ukashuka na hilo blanketi ukatumia kujifunika hapo uwanjani, lakini ukiwa unaenda kwenye ndege yako nyingine ukaachana na hilo blanketi hapo ukaweka kwenye zile dustbin za uwanja wa ndege. Kwa nini? Utakapopanda hiyo ndege nyingine pia utakutana na blanketi lingine. Kwa hiyo huhitaji kujiongezea mizigo mbalimbali kwenye safari yako. Na mimi naitwa Divine, unatazama ArrivalTV, natokea hapa Dallas, Texas, Marekani. Tafadhali sana nikuombe subscribe, like, comment na kushare. Kumbuka hivi ni vitu ambavyo havikugharimu, yani huongezi pesa kusubscribe wala huongezi chochote kucomment video ama kuuliza swali. Lakini unapofanya hivyo vinaongeza awareness kwenye YouTube kuweza kupush haya mambo tunayoyafanya. So do a favor, you can do a subscribe, you can subscribe, you can like, you can share, you can comment, and let's join up and become a great family in YouTube. Jambo la pili nataka nikuongeleshe kuhusu zile headphones. Zile headphones za kwenye ndege ni headphones ambazo huwezi kuzitumia kwenye aina nyingine ya device isipokuwa kwenye ndege. Japokuwa ni haki yako kuondoka nazo pia, lakini kumbuka kwamba hautazitumia kwenye matumizi mengine yoyote isipokuwa kwenye ndege. Kwa nini? Pini zile pini za headphones zile zimekaa mbili namna hii. Unaona mpaka hapo. Sasa kwa nini zimekaa mbili? Kwa sababu ya audio, kwamba unaposikiliza audio usikie sauti, unaposikiliza video pia usikie sauti. Sasa ukisema uondoke nazo zile, ni kwamba hakuna device yoyote nyingine utaenda kuitumia nayo.
Wapi unachomeka zile headphone kwenye ndege? Unapokuwa kwenye ndege hapa kwenye kiti chako kwa chini hapa utaona kuna port mbili za kuchomeka ile headphones yako ya kwenye ndege na kuendelea kuburudika. Pembeni hapa kuna remote ambayo unaweza ukachukua hiyo remote kwa ajili ya kufanya nini? Kusearch unachokitaka kwenye monitor yako iliyoko kwenye ndege. Sio lazima utumie hiyo remote, na ukumbuke kwamba mtazamaji, hiyo remote huwezi kuondoka nayo kwenye ndege. Hiyo remote unaiacha kwenye ndege. Lakini vile vitu vingine viwili, blanketi, mto, ukitaka mto huo kuondoka nao unaweza kuondoka nao. Lakini ile TV ya kwenye ndege huwezi kuingoa mwenzangu. Sijui kaanza Msukuma mwenzangu, Mnyakyusa mwenzangu, Masai mwenzangu, unakomaa kung'oa screen ya watu kwenye ndege au remote ya watu kuondoka nayo. Huwezi kuondoka nayo kwa sababu ni setup ambayo iko configured hapo kwenye ndege. Mimi naitwa Divine Angel na unanitazama nikiwa Dallas, Texas. Please naomba usubscribe, naomba comment, share. Pia niulize swali, kama mpaka sasa bado unatazama video hii, ina maana kuna kitu unajifunza. Sasa kwa sababu kuna kitu unajifunza, na wewe shirikisha watu kwa njia ya comment, ninakuomba, lakini pia kwa njia ya kusubscribe ili tuweze tukuze hii channel. Kumbuka pia kwamba nimefungua channel nyingine ya YouTube inaitwa Shikamoo Marekani. Shikamoo Marekani. Umo kwenye hiyo channel ya YouTube ni channel ya vituko tu, yani vitu ambavyo unakutana navyo Marekani vya kushangaza shangaza. Pale basi nimejifanya mshamba wa kutoka mbali sana, lakini lengo ni nini? Ni kujaribu pia kuondoa stress. Maisha ya dunia ni magumu, hayataki kila saa huko tu umekodoa macho huko serious, utakufa kabla ya wakati. Kwa hiyo tunaweka vitu vingine kule vya kuchekesha. Channel hiyo inaitwa Shikamoo Marekani. Nitaweka link hapo na utaweza pia kusubscribe kwa lengo la kuendelea kukuza family yetu. So nimezungumza kuhusu mto, nimezungumza kuhusu blanketi, nimezungumza kuhusu headphones, nimezungumza kuhusu remote. Tuje kwenye haka kakideo kambele. Haka kakideo kambele kameprogramiwa vitu vyote vilivyopo kwenye ndege, kuanzia vyakula vinavyopatikana siku hiyo, na wewe unataka oda ya chakula gani. Hawa wahudumu wanaopita kwenye ndege na vile vitoroli vile wanavyosukuma, unaweza kuoda chakula chako na wakakufikishia tu hapo, na wakacheki tu kama umeoda wakakupatia. Umeona mpaka pale? Sio lazima aje waje wakuulize, well, do we have so and so, what can we give you sir? Tuna 1 2 3 tukupe nini? Sio lazima ifike hiyo hatua. Unaweza ukaoda chakula chako ukiwa bado hujaanza safari kwa kutumia zile monitor za kwenye ndege na vitu kama hivyo. Sasa basi kwenye kile kioo aidha kuna chaneli zimewekwa pale unaweza ukazitazama, kuna movie zimewekwa pale unaweza ukazitazama kwa kuchagua tu kwa kutumia hizo remote au kwa kutumia mikono yako. Tunaenda pamoja. Jambo la mwisho, kwenye hiyo hiyo skrini yako ya ndege kuna kamera iko hapo ambayo unaweza ukabonyeza kamera ukaiona ndege yako. Nasema ndege yako kwa sababu ukishakuwa kwenye flight you belong to the flight, so it's your flight. Tunaenda sawa. Ukaiona ndege yako nje. Kwa mfano ndege inapopita kwenye mawingu mazito unakuwa na wasiwasi, hujui mwenzangu humo juu kumekutaniwa nini na ndege, humo juu kuna issue gani? Sasa basi kama unataka kujua huko juu kwenye ndege kuna nini kinaendelea, mfano kunapotokea hali ya mtikisiko wa ndege na unataka kujua, kwenye ile monitor yako kuna mahali hapo panaitwa rear cameras. Ukibonyeza tu hapo unaweza ukaona flight kwa juu, unaweza ukaona mbele, unaweza ukaona pembeni ya flight yako. Mfano wakati ndege inaruka, kama unataka kuona landing gears, zile tairi za ndege kama ziko sawa. Mfano wakati ndege inashuka, mimi huwa mara nyingi ndege ikiwa inashuka ninawasha kamera ya chini ya ndege, kwa hiyo nakuwa naangalia kabisa zile tairi za ndege ziko vipi na vitu kama hivyo. Inasaidia kukuondoa kwenye ukipofu, yani usisafiri kipofu. Watu wazungu wana akili nyingi, yani wamekurahisishia ili uwe comfortable. Usifike safari umekuwa active, yani umekuwa kama vile kamzigo, yani unasafiri kwenye ndege lakini uko kama kamzigo, yani huelewi kinachoendelea, inakuwa haipendezi. Mimi naitwa Divine Angel, niko Texas, Dallas, Texas. Naomba usubscribe channel yangu ya ArrivalTv, we are glad you're here. Lakini pia kuna channel yangu nyingine inaitwa Shikamoo Marekani. Naomba pia uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Nipe support yako tuweze kugrow hii content iweze kufikia wengi. So hapo kuna kamera hapo unaweza ukaangalia mbele, pembeni ya ndege na zile gear za ndege, zile landing gear za ndege. Yote hayo yamewekwa ili kukufanya uwe comfortable na safari yako, usiwe na mashaka Mashaka. So asante sana mdau. Thank you so much guys for watching and for subscribing. This is Divine. You're watching me from Dallas, Texas. Naomba niulize swali lolote kwenye comment, nitakujibu. Kama una jambo lolote, I'll be glad to assist you. We are glad you're here. Kumbuka hapa kwenye ArrivalTV tunashughulika na masuala yote ya safari. Unataka kwenda nchi yoyote, wetu ambaye unataka kwenda wapi, tutakusaidia information za nchi hiyo. Lakini pia kama unataka tiketi za ndege na connection mbalimbali kama hizo, we can help you. Au una swali lolote kuhusiana na unakotaka kwenda, aidha kwenye afya, kama unataka kusafiri kimatibabu, kwenda kutalii, kula bata, kwenda kusoma, kwenda kufanya kazi, sisi tuko hapa. Ndio maana tunaitwa ArrivalTV. We are glad you're here. Tuta make sure kwamba tutakusaidia kuarrive kwenye destination yako ambayo unaenda. Thank you so much guys, until next time. Tutaonana kwenye video nyingine.